Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kama kungekuwa hivi sasa kuna usitishaji wa vita kati ya Israel na Gaza na mateka wameshatoka pande zote na haya yamekwisha, Ufaransa isingekuwa na nguvu wala uwezo wala ushawishi wa kwenda kusema naitambua Palestina kwa sasa. Wangepiga kalenda wakayarudisha mambo yakarudi kuwa magumu, kurudi mbali kabisa. Ufaransa isingefanya lolote. Lakini tusingesikia wabunge wa Uingereza wakisaini huo waraka wa kutaka Uingereza ifate nyayo. Tusingesikia matangazo kutoka kwa Canada ya kutaka na wao kutambua, wala tusingeweza kusikia waraka kutoka kwa waziri mkuu wa Australia Albanese kuhusu Israeli. Lakini tabia ya Israeli aliyoifanya Gaza imelazimisha vitu vitokee. Baada ya kuonyesha kutokujali, kufanya mauaji makubwa, kuua watu kwa njaa, mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yakilalamika kila kilichotokea, mashirika mbalimbali ya NGOs mbalimbali na nchi mbalimbali duniani zikikemea kile ambacho kinachofanyika. Hii ndio ilisababisha kuona kuwa ulimwengu umeshindwa kuwajibika, kwa sababu ni Israeli alitaka mwenyewe haya yatokee. Maanake alipaswa kuchukua hatua muda mrefu, lakini hakutaka kuchukua hatua. Nadhani imefika wakati sasa ulimwengu kumsusia Marekani abaki yeye na Israeli. Yani ni lazima ulimwengu ujitenge na Marekani, kwa sababu Marekani ndio anafanya kila kitu ambacho Israeli anakifanya. Mfano, tangazo la Macron jinsi alivyolijibu Trump, anasema kuwa halina uzito wala haitoweza kutokea, kwa sababu anaamini kitu kimoja kuwa hili lazima ili litimizwe litaletwa kwenye Baraza la Usalama. Marekani anaamini kuwa ninayo veto, haijalishi. Ndio maana huwa nasema muundo wa kile kitu kinaitwa Baraza la Usalama ni muundo feki ambao hautoi suluhu ya matatizo ya dunia. Hauwezi ukatoa suluhu. Ninapozungumza mara kadhaa kuambia hawa watano wenye kura za kudumu, lilitakiwa lipelekwe azimio la kuunda veto with veto, ndani veto ya veto, tunamaliza matatizo. Lakini leo Marekani anatamba, anasema kuwa haliwezi kutimia kwa sababu ana uhakika. Ana uhakika njia pekee ambayo itaanzisha State of Palestine ni ile ile njia iliyoanzisha State of Israel, ile ile ya Umoja wa Mataifa ndio itafanyika na kura itapigwa ile ile. Sasa kwa sababu wao wana ile kinga ya kuwa veto, nyinyi wekeni veto zenu nne zote, manake ikija kupigwa hii kura, na waambia aminini kuwa Uingereza atajizuia kupiga, Ufaransa anaweza akapiga upande wake, Marekani akaweka veto, Urusi akajizuia kupiga, China akaweka kura. Ndio itavyokuwa. Hao watano itakuwa hivyo hivyo. China anaweza kupiga kura au anaweza akajizuia, lakini kwenye zile kura tano nawaambia kabisa kura inaweza ikahesabika pale moja, kura moja ikahesabika ile ile ya Ufaransa ikiwa watafikia hapo. Lakini China, Urusi wanaweza wasipige, waka absent. Uingereza anaweza aka absent asipige, kwa sababu yeye pia ni sehemu ya hayo matatizo. Fikiria wabunge 221 wanataka serikali ya Uingereza ichukue hatua. Keir Starmer anasema kuwa kuchukua hatua kwa hivi sasa kunapaswa kuwe wigo mpana kabisa ambao masuala yazungumzwe hasa ili kuweza kutatua masuala ya pamoja. Lakini hawa huwasikii kusema kuwa wanachukua hatua gani kuzuia upande mmoja unaofanya juu chini kuhakikisha kuwa hakutokuwa na taifa la pili. Hawachukui hatua yoyote, kwa sababu ujenzi wa makazi mapya haramu kwenye ukingo wa Magharibi ndio sababu kuu ambayo inaonekana kuwa wanazuia taifa lijalo. Lakini kwa nini huku hakuna hatua zinazochukuliwa kuhakikisha kuwa okay, nyinyi mnataka mazungumzo ili tupate suluhu ya mataifa mawili. Sasa kwa nini mnaenda kwao? Kaeni huku kwenu ili tuone siku tukifika tuchukue hatua. Lakini kwa nini kadri siku zinavyokwenda nyinyi mnaendelea kuchukua maeneo yao? Walowezi 500,000 wanaishi West Bank, 500,000 wanaishi West Bank, yani katika makazi haramu yanayohesabika na Umoja wa Mataifa, makazi haramu yanahesabika. Sasa Ufaransa tunaweza tukamuingiza, lakini tuweke 50-50, kwa sababu Ufaransa ni mzungu. Ufaransa, Marekani na nchi zingine zilikuwa zimekusudia kuwa katika mkutano ujao wa Umoja wa Mataifa kutakuwa na mkutano maalum ambao utaandaliwa na Saudi Arabia, ambao utakuwa lengo hasa ni sasa kutafuta, baada ya Ufaransa kutamka, walikuwa wanakusudia Saudia, wanasema walikuwa wanakusudia na Uingereza ingie, halafu baada ya kuingia na Uingereza sasa waone na nchi zingine zilizoingia, halafu waanzishe vikao maalum sasa vya kuwa tunafanyaje kuwepo na taifa la Palestina, tunawezaje kukaa kwenye mipaka gani? Je, mipaka ile ile iliyosainiwa mkataba wa Oslo wa mwaka 67 au tunaweka kwenye mipaka mingine? Vipi kuhusu hawa walowezi waliopo hapa? Vipi kuhusu nini? Ndio ilikuwa vile. Lakini Marekani imeshatangaza kuwa haitoshiriki kwenye kikao hicho na imejitoa. Pale mnapoigusa Israeli, Marekani anajiondoa. Alijiondoa kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la haki, kwa sababu shirika lile lilishutumu Israeli kutoka kwenye ofisi ya nani aliyokuwa akitoa ofisi ile, Francesca Albanese, wakishutumu Israeli kilichotokea ukiukwaji. Marekani akaamua kujiengua, na sasa Marekani ameamua kujiengua hapo kwa sababu Israeli ameguswa. Ameamua kuwa sitoshiriki kwenye hivyo vikao. Lakini si hapo tu alipoishia, anasukuma pressure kubwa kwa Mohammed bin Salman MBS kuhakikisha kuwa wakati wa mkutano wa UNGA halitofanyika, yani hivi vikao visifanyike wala. Manake Ufaransa alikuwa anasubiri kikao ambacho kitaitishwa na Saudi Arabia, ambacho Saudia ndio alikuwa ameanza nacho. Kama mnakumbuka, vilianza kukaliwa vikao kuanzia mwezi wa pili kule Riyadh, ambavyo vilikuwa vinazungumzia kuhusu njia ya kutafuta taifa la Palestina. Vilikuwa vikiratibiwa na Saudi Arabia na zaidi vilikuwa vikisimamiwa na waziri wa kigeni wa Saudi Arabia Prince Faisal bin Farhan, ambaye alikuwa akisimamia sana hiki kitu. Sasa Marekani anapeleka pressure kubwa kwa MBS Mohammed bin Salman kuwa hakikisha hili halifanyiki. Sasa hapa kuna mawili au matatu yanaweza kutokea. Ni lazima Marekani, ikiwa Ufaransa atakuwa kweli yuko kwenye hii nia, ameweka mguu, ni lazima Marekani wataruka na Ufaransa kwa njia zote, iwe kwa sanction, vikwazo, iwe kwa kumtishia, iwe kwa uhai wa Macron, hilo swala liishe. Lakini kama watashindwa kwa Ufaransa na Macron atakuwa amekomaa na kile anachokiamini, pressure itapelekwa Saudi Arabia. Lazima pressure itapelekwa Saudi Arabia hata kwa vitisho. Mnaweza kushangaa kuwa Saudia wakaahirisha huu mkutano, wakasema kuwa tunaupanga mara nyingine tena, lakini hii yote ni pressure ambayo inatoka kwa Marekani. Hili swala halitakiwi kulipa airtime wala kujadiliwa hivi sasa. Ukirudi kwenye meza, Marekani wanakuambia kuwa Marekani ni waumini wa mataifa mawili. Sio, umeelewa? Hizi ni kauli za kinafiki sana, za kauli za kinafiki za kuwa Marekani inataka mataifa mawili. Ni kitu ambacho ni uongo kabisa. Ni kitu ambacho Wapalestina hawawezi kuja kuipata haki yao wala hawawezi kuja kuipata nchi yao kwa kupitia meza, hawawezi kuja kuipata nchi yao kwa kupitia hisani ya Marekani, hawawezi kuja kuipata nchi yao kwa kupitia hii njia ambayo inatumika hivi sasa. Kosa kubwa walilifanya kuanzia PLO kuweka silaha chini, ilikuwa ni kwa sababu hii ni rekodi ya dunia. Lazima kuna wakati hauwezi ukapewa uhuru hivi mezani. Rekodi ya dunia inaonyesha zaidi ya asilimia 80 au 85 ya nchi duniani zimeutafuta uhuru wao kwa jasho na damu. Kule Afrika Kusini, sijui Zimbabwe, sijui wapi, nchi nyingi zimepigana kwa ajili ya uhuru. Ukienda Ufaransa kule Algeria, nchi nyingi zimepigana kwa ajili ya kutafuta uhuru. Kama uhuru utaupata mezani, utaupata uhuru kama walioupata nchi za Western Africa kutoka kwa Mfaransa, ambazo kuwa maamuzi yote yatatoka Paris, kila kitu kitaamuliwa kutoka huku, wewe huna maamuzi nayo. Ndio uhuru utakaopata huo wewe. Uhuru na taifa ambalo Israeli wanaota kulianzisha kwa Palestina ni taifa ambalo ni useless, ni taifa ambalo halipo kabisa duniani hivi sasa.
Yani taifa ambalo halitokuwa hata na jeshi, halina hata yani silaha ambayo inaweza ikavuka mtaa wa pili hapo. Yani taifa ambalo litakuwa wanaweza kuingia wakati wowote wakaja wakamkamata mtu yoyote kwenye hilo taifa lako. Yani taifa ambalo halitokuwa huru, ndio taifa ambalo Israel wanaweza wakalianzisha kwa Palestina kuwapa. So tusubiri kati ya Macron na Saudi Arabia nani atatupa taulo, kwa sababu hivi sasa nafahamu ni simu zinapishana kutoka kwenye shinikizo la Donald Trump kwenda kwa Macron kwenda kwa MBS Mohammed bin Salmani. Sasa Mohammed bin Salmani anakamatwa na hili kwa sababu ya uhusiano wake na Trump. Mohammed bin Salman alikuwa anaweza kumkingia kifua, kumbishia Joe Biden, na ndio maana tuliona wakati wa Joe Biden alisimama kweli kweli, hata akataka kutoa dola kwenye mauzo, akasimama akawa akifanya biashara na Urusi, akasimama yani vingi alikuwa anapingana na Joe Biden. Lakini uwepo wa Trump ambaye ni mropokaji, na yeye kwa sababu aliupata nafasi ya Crown Prince kwa hisani ya Trump, lolote linaweza kutokea. Msitake kuamini sana hili, kwa sababu Ufaransa anaweza akajitoa muhanga, lakini akaja akakwamishwa pale Mashariki ya Kati na Saudi Arabia. Sitegemei kuona hili kwa sababu pressure inapelekwa chini sana. Usalama wa Saudia na wafalme uko controlled by America. Trump ni mtu wa hovyo sana ambaye hashindwi kukutishia kuwa ukifanya hili tutafanya hivi, yani kukugeuka dakika mbili anaweza kufanya vile. Sasa hili la Ufaransa tuliwekeni 50 kwa 50. Tusubiri mpaka mkutano wa UNGA utapokuja wa Umoja wa Mataifa, tuone nini kitakuja kutokea. Je, kweli Ufaransa anania akaweka mguu au ameamua kuunda hili swala kutoa upepo utoke, kuzungumza kuhusu kile Israeli anakifanya Gaza na kije vingine vingine, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia tu kuwa mengi yanayofanywa na Israeli ni script iliyoandikwa Western, ni script iliyoandikwa na nchi za Magharibi ambayo karibu wote wanacheza ndani ya script kuwapumbaza wengine. Yani pale wanapofikia kuchukua hatua dhidi ya Israeli huoni action, lakini pale wanapoweza kupiga kelele kwa maneno unaona wanapiga kelele nyingi sana, lakini kati yao hakuna anaweza kuchukua hatua, kwa sababu kama wao wangeweza kuchukua hatua thabiti leo hii wala wasingehangaika kusema kuwa tunataka kuitambua taifa la Palestina. Israeli mwenyewe angeondoka na kukaa pembeni, wangekata usaidizi wa kifedha, silaha na usaidizi ambao wanampatia wote na kumpa ulinzi wa kidiplomasia na kimataifa kwenye majukwaa yote. Wangekata tu hapo, Israeli asingeweza kuthubutu kusogea huku, angeacha. Lakini upande wa pili wanatoa usaidizi wote, lakini upande mmoja wanaonekana kuwa wanapingana na kile. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uyatazame haya mambo kwa jicho zaidi ya moja au mawili, kugundua nini kimejificha pale ndani. Jamani, tuliache 50-50. Muda utatupa majibu sana. Muda utatupa majibu ya kile ambacho kilicho behind the scene.
Rahby Digital, haki na ukweli.